Ni kweli kabisa kwamba madrasa mbili ambazo zilikuwa zimepata msukosuko na kufungiwa, mojawapo ni madrasa yetu Madrasa Ali Balawi, ambayo madrasa hii ilikuwa na idadi ya wanafunzi takriban 70.
Naam.
Lakini baada ya kupewa ile amri na mkuu wa wilaya, wanafunzi waliondoka ndani ya masaa 24.
Naam.
Kwa kuwa sisi tulikuwa bahati mbaya tulikuwa hatujafanya maandalizi yoyote kutafuta eneo kwa ajili ya kujitanua zaidi.
Naam.
Kwa kweli tulistaki kidogo, tukawa tumekaa tukawa tutafanyaje?
Tunafanyaje sasa?
Tunamshukuru Magoti mwenyewe pamoja na wengine wote walioshirikiana nao kwanza kutuwezesha, na hakuwa na nia mbaya Magoti, na alikuwa na nia nzuri, na imekuwa ni nia njema na nia ambayo imetupa mafanikio makubwa tunaiyaona, kwa sababu tunasema kila jambo lina sababu yake.
Naam. Naam. Alhamdulillah. Naam.
Sababu ilianza na Mabweni, na tulikuwa hatukuwa na mawazo panga asingekuja yule bwana tungekuwa tunaendelea kudumaa katika lile.
Kwa sababu bila Petro Magoti sisi tusingekuwa na gorofa, tusingekuwa tunazungumzia gorofa sasa hivi. Ni Petro Magoti ndo amesababisha haya, na mimi namwombea Mungu inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie sahali, amfungulie mambo yake.
Amin. Amin.
Lakini bilhakika pia waziri wa ulinzi naye alhamdulillah tunamshukuru.
Naam.
Na wito wangu mimi kwa Waislamu wote Tanzania na hata dunia nzima kwa ujumla, popote walipo, sisi tunaunganishwa na jina moja tu la la ilaha illallah, yoyote bila kuangalia madhehebu, bila kuangalia nini, tunawaita, tunawaomba mfike ama mtie nguvu zenu kwa ajili ya kumaliza ujenzi wa jengo hili hapa.
Naam. Naam.
Tunawakaribisha sana, tunawaombeni sana, tusaidie, tushirikiane pamoja.
Mm. Naam.
Kila mmoja anahitaji kuona pepo ya Mwenyezi Mungu, tusimwachie mtu mmoja, basi tuwe pamoja.
Sawa sawa.
Waislamu na wapenda kheri wote, hata kama si Waislamu, sisi hatuhitaji pesa shekh, sisi tunataka vifaa.
Sawa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khidma TV popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi cha Location za Kheri. Walillahi alhamdu, bado tuko mkoa wa Pwani katika wilaya ya Kisarawe. Kama utakumbuka mtazamaji wa Khidma TV, mwezi wa saba, katika vyombo mbalimbali vya habari, kuna tukio ambalo lilitokea na ambalo tukio hilo baadaye likaleta kheri kubwa sana, na mpaka hivi sasa tunazidi kumwombea mkuu wa wilaya Mheshimiwa Petro Magoti kwa juhudi zake na mpaka ambapo hapa zimeweza kuzalikana kheri tofauti tofauti.
Magoti.
Ni ilitokea usitishwaji wa vituo vya kielimu upande wa dini ya Kiislamu kwa vile ambavyo vilikuwa vipo vilikuwa havijakizi mazingira ya kuweza kuwatunza wanafunzi na kuwafanya wawe wanalala na kupata elimu ya dini ya Kiislamu. Hivyo ikatolewa agizo kwamba simameni kwanza ili muweze kukamilisha utaratibu fulani na kisha baadhi ya mambo yataweza kuendelea. Vituo vile ni viwili tofauti na vile ambavyo tuliweza kushuhudia. Nasi walillahi alhamdu, Khidma TV kupitia kipindi cha Location za Kheri tumeweza kufika katika kituo cha kwanza na tushaweza kufahamu, na kama ambavyo mmeweza kuona hivi sasa tupo katika kituo cha pili miongoni mwa vituo ambavyo huduma zake zilisimama kwa ajili ya kupisha ujenzi. Hivi sasa niko katika kituo hiki, tutapata kufahamu mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako mzee wangu?
Alhamdulillah, khairi, kwema kabisa.
Kwema? Alhamdulillah.
Naam.
Bwana, sisi ni Khidma TV, tuko na kipindi cha Location za Kheri. Walillahi alhamdu, tumefika hapa na ile taarifa ambayo ilisambaa kipindi kile ya kusimamishwa kwa vituo vya elimu, baadhi tuliona ni kituo kimoja pekee. Hebu tujuze kituo hiki kipoje, kinapatikana wapi na ilikuwaje mpaka kufikia hatua leo, na kisha baadaye tuje kuzungumzia location ya kheri ambayo tupo. Karibu sana.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Watazamaji wa Khidma TV. Kwa jina mimi naitwa Jumanne Limo Mkuki.
Mashallah.
Napatikana katika kituo cha Albalawi hapa Kiluvya Madukani, wilaya ya Kisarawe.
Mashallah. Mashallah.
Kituo kipo barabara ya Morogoro, kijiji cha Madukani, Kiluvya Madukani. Ukiwa unaelekea njia ya kuelekea Kisarawe, hasa hali maarufu kama kwa jina la kuelekea kwa Sumai, Waziri Sumai.
Mashallah.
Kipo mkono wa kushoto.
Naam.
Sawa sawa. Tumeweza kuwaambia watazamaji kwamba ni miongoni mwa vituo viwili ambavyo vilipata, hiki ni katika vile vituo ambavyo vilipata
Msukosuko.
misukosuko na kupelekea hatua mkaambia bwana bado hamjakizi vigezo vya kuendelea kuwaweka wanafunzi hapa, kwa hiyo simameni muweze kukamilisha taratibu fulani. Tunaona hapa tupo site ambayo sisi tumekiita kipindi hiki cha location za kheri, tuko hapa. Hebu tuambie hapa tulipo ni wapi, lakini kabla ya hapa kituo ambacho kimesimamishwa, hatuwezi kusema kimefungwa, sababu tukisema kimefungwa maana yake ndio bye bye, lakini tuseme kimesimamishwa kwa muda mpaka pale ambapo mahitaji yatakuwa yamekamilika kiweze kuendelea. Kipo wapi na hapa tulipo ni wapi? Afu tuendelee kuendelea.
Okay, asante. Kituo kipo Kiluvya Madukani.
Kiluvya Madukani.
Na hapa tulipo ni Kiluvya Madukani pia.
Madukani. Oh, mashallah.
Ila tumesogea kama hatua mita 800 kutoka barabarani.
Mashallah.
Tukapata eneo ambalo kuna mtu alijitokeza Muislamu kutoa wakfu, kwa sababu Waislamu kwa upande wetu kule tulikuwa chuo chetu ni kidogo, eneo lilikuwa dogo, alitoa mfadhili wa mwanzo atupa eneo dogo.
Dogo. Naam.
Tunashukuru pale tupo tumefikia alhamdulillah, na huyu hapa namshukuru pia. Mwanzo tulikuwa madukani, baada ya huyu mkuu wa wilaya Petro Magoti kusimamisha kituo chetu, nashukuru alhamdulillah.
Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya, naam. Naam.
Ilikuwa ni kama moja ya msukumo wa kuweza kupata tu kama ilipatikana nguvu fulani na Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni sababu pengine ya sisi kupata uwezo mwingine zaidi wa kuweza kunani. Lakini tunashukuru Waislamu hapa tulipo, baada ya Waislamu wengi kusikia hizi taarifa, wengi walipata taarifa kwa upande mmoja wa kituo kimoja kinaitwa Salafi, lakini kituo kingine maarufu kama Albalawi kilikuwa kimefungwa pia.
Naam. Naam. Albalawi.
Na moja watu waliohojiwa na Magoti na akisimamisha kile kituo nilikuwa ni mimi hapa, nikiwa pamoja na wanafunzi. Nilikuwa na wanafunzi wakati huo walikuwa kama 50.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kituo chetu kilikuwa na wanafunzi kama 52 hivi, lakini waliokuwepo siku hizo walikuwa ni kama 40 na kitu.
50.
Walikuwa shule, chuo kilikuwa kimefungwa, lakini walianza kuripoti, wale walikuwa wameripoti walikuwa ni kama 42, 41 hivi kipindi hicho.
Sawa sawa.
Nashukuru tunaendelea vizuri, na hapa tulipofikia tuko vizuri.
Naam.
Tuna mpango wa kujenga jengo hili kama Mungu akipenda, panapo majaliwa kufika, tutajenga gorofa la jengo la gorofa 4.
Naam. Kwa maana yake kupitia kituo kile imepatikana kheri ya eneo lingine, na tayari kama ambavyo tunaona site hii inaendelea.
Naam. Naam. Tunashukuru tumepata kheri kweli kama unavyosema, ilikuwa ni sababu.
Naam.
Wanasema kila ajali ina sababu.
Ina sababu.
Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ya sisi kupata hapa, na inaonekana Mungu alikuwa amepanga tangu mwanzo.
Allah.
Kwa hiyo ilikuwa ni sababu tu mkuu wa wilaya kuchokoza ipatikane sababu nyingine ya watu kupata thawabu, watu kupata elimu sehemu nyingine, ama kuongeza upana wa elimu katika kupata elimu kwa upana zaidi.
Sababu. Mashaallah. Sawa sawa.
Tunashukuru alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam.
Tuanzie hapo. Baada ya yote yale tuliona kwa sisi wanahabari tulikuwa tunafuatilia ile kitu, tukaona mkuu wa wilaya Mheshimiwa DC Petro Magoti alirejea tena kwa sura nyingine baada ya kusimamisha huduma kutoa elimu mpaka pale ambapo vigezo vitakuwa vimetimia, akarudi na mifuko ambavyo katika ile taarifa ni kwa ajili ya vituo viwili, kile kingine ambacho kilifungwa Masjidi Salafi pamoja na Albalawi ambacho kama ambavyo tunaona tuko site hivi sasa.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Albalawi.
Ile misaada iliweza kuwafikia bila shaka.
Naam. Hiyo misaada imetufikia. Tulipata, tunashukuru kwanza.
Alhamdulillah.
Baada ya siku chache alirudi baada ya siku 4 alirudi. Alikuja siku ya Jumanne jioni, siku ya Jumamosi akarudi na mifuko 150 ambao tofali zake tuweza kupiga ile pale, tupiga tofali 1000 na 4500.
Alirudi mheshimiwa. Mashallah.
Na naona hizo hapo unaweza kuchukua mwandishi wa habari na ni kupiga picha hizo hapo tofali ambazo tupiga hiyo mifuko, na mifuko mingine iliyobaki tumemwaga zege hapa chini.
Mashallah. Atachukua.
Ukitazama unaweza kupiga huko chini ukagawa tokate wa kuweka ili wataalamu sio wanaita nini wenyewe hao.
Zege hilo.
Hilo zege liko chini, mifuko mingine ilibaki. Kwa hiyo hapo mpaka hapo ndio ile mifuko ya tunamshukuru. Na vile vile alikuja mkuu wa majeshi pia alitoa mifuko 50.
Naam.
Nashukuru pia tulipata tuseme wilaya, wizara ya ulinzi na usalama walituletea mifuko 50.
Ulinzi. Mashallah.
Nashukuru alhamdulillah pia. Naam.
Alhamdulillah. Vile ambavyo vimepatikana mpaka hivi sasa na baadhi ya michango pengine kama ilikuwepo, vimewafikisha katika hatua gani, na je bado vipo ama vimeisha, na nini ambacho hivi sasa mnakihitajia kutoka kwa Waislamu ili vituo vyetu hivi viweze kurejea na elimu ianze kutolewa?
Unavyoona kwa picha na mtizamo unapotazama hadi unaona hizi, tunajaribu kusimamisha hizi nguzo, tunaendelea kusimamisha hizi nguzo moja moja. Tunaendelea, tunahitaji nguvu upande wa kupata, unaona mashimo mengine hayana nondo.
Hayana nondo.
Hizi nondo zinahitaji kufunikwa na tunahitaji mbao kwa ajili ya kusimika katika kufunga hizi nani hizi nguzo.
Naam. Nguzo kwa ajili ya zege kumwaga.
Tunahitaji simenti kwa ajili ya hii. Tunahitaji vitu vingi, mahitaji ni mengi kwa sababu jengo lenyewe hili lina thamani ya zaidi ya bilioni 1.1 thamani yake kwa jinsi mchoro unavyoonyesha mpaka liweze kufikia hapo
La. Na likikamilika itakuwa ni ghorofa 4.
4.
Mashaallah.
Hivyo tunaomba msaada kwa mtu yoyote. Hapa nikisema kwamba tumefikia hatua fulani, hatua tuko bado tuko chini sana. Bado tuko chini, tunahitaji nguvu nyingi nyingi nyingi.
Naam.
Kufikia kiwango hicho ni bilioni 1.1 ni hela ndefu kidogo.
Naam.
Lakini kwa Waislamu ni matajiri, wana nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na bahati nzuri ukitazama katika jiji la Dar es Salaam na hata maeneo mengine, hata huko nje ya nchi, biashara, magari barabarani ya Waislamu.
Naam, naam. Ni Waislamu, naam.
Ni kujitolea tu Waislamu wenyewe waweze kuleta hizo fedha humu waweze.
Naam.
Sio wanakuja kusalimia Waislamu kwa wanakuja na box ya biskuti, yeye anatembea Land Cruiser. Hiyo kitu Sheikh mmoja Nyundo aliwahi kusema, bwana akija mfukuzeni mtu wa namna ile.
Naam.
Sisi tunahitaji watu watujengee, watusaidie kujenga hapa.
Sawa sawa.
Kila mmoja anatafuta pepo, na pepo si kwa ajili ya mtu mmoja, si mtu mmoja ajitolee kujenga jengo hili, hapana.
Naam.
Hebu lijengwe na Waislamu wote kwa pamoja kuliko kusema jengo limejengwa na mtu fulani, hapana.
Na mtu fulani.
Ilikuwa ni bora zaidi waumini wa Kiislamu hala popote wakiguswa na swala hili, tushirikiane kwa pamoja kusimamisha jengo hili.
Sawa sawa.
Naam.
Hatua ambayo imefikia mpaka sasa, bila shaka kuna rasilimali kubwa ishatumika na bado inaendelea kutumika pia.
Naam.
Labda kwa yule ambaye anatutizama angependa kufahamu kituo hiki cha Al-Balawi kinahitaji nini mpaka hivi sasa kuweza kufikia katika ile level ambayo inatakikana kama ambavyo mchoro mliopanga unavyoonyesha.
Balawi.
Ni mahitaji gani na fedha kiasi gani na nini ambacho kinahitajika?
Kama tukirudi nyuma nilivyokuambia, hili jengo linahitaji yani ili likamilike ni zaidi ya bilioni 1.1.
Moja. Moja. Allahu Akbar.
Unaona? Na kiasi ambacho tumeshapata fedha ni kidogo sana. Tulipata fedha kidogo tukaenda kununua nondo, tulipata nondo, tumenunua nondo tani 4 mpaka sasa. Ambazo ni chache sana.
Naam.
Na hizo unazoziona tuweka hizo sahani, visahani kwa chini, tani moja, tani 2 ilishia chini kwenye visahani.
Naam.
Na tani 2 nyingine ndio tunaendelea kusimamisha hizi nguzo. Sasa nikisema nahitaji nini, nadhani wataalamu wenyewe wajenzi na watu wengine ambao wanajua mahitaji ni mengi.
Wanaelewa.
Nyumba mpaka ikamilike inahitaji mengi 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 mno.
Naam.
Siwezi kutaja one lete simenti tu, hapana. Kuna vitu vinahitajika, kuna fedha inahitajika kuwalipa mafundi, kuna fedha inahitajika, kuna material ama tunasema Kiswahili kizuri, vitu vya yani vifaa vya ujenzi kwa ujumla vinahitajika kama nondo, simenti, kokoto, mawe pia yanahitajika, mchanga, alafu na mbao, vitu vingi mpaka kufikia hatua ya mwisho ni vitu vingi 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 mno.
Naam. Vifaa vya ujenzi. Mawe, mchanga, naam. Mbao.
Hata vingine kiutaalamu mimi sivifahamu kwa kuwa mimi sio mjuzi wa mambo hayo.
Naam.
Tunahitaji Waislamu waje wafike hapa kutazama, waone.
Naam.
Sisi hatuzungumzi maneno matupu.
Naam.
Waje washuhudie, si kwamba kitu labda site inajieleza, afike aone mwenyewe kwamba hela yake kingi.
Site inajieleza, naam.
Na si lazima sisi atuletee fedha, si hatuhitaji fedha tu. Akiamua kutuletea material alete hapa ya kwa ajili ya ujenzi.
Naam.
Tunahitaji nguvu kwa namna nyingi. Kama kuna mafundi pia wapo wenyewe ambao wanaweza kuja wakaleta utaalamu, nguvu zao kuchangia, pia waje wafike.
Naam. Waje.
Naam.
Shukrani sana mtazamaji wa Khidma TV, kupitia kipindi cha Location za Kheri, tupo katika kituo cha Al-Balawi na
Naomba hiyo ramani.
tupo na shekhe wetu hapa, ambapo ni miongoni mwa vituo hiki ni miongoni mwa vituo vilivyosimamishwa mpaka hivi sasa kutolewa mafunzo ya elimu kwa upande wa dini ya Kiislamu, na kesho ama kesho kutwa ama mwezi ujao ama mwakani ama baada ya miaka mingapi, hilo lipo chini ya Waislamu, kwa sababu hakuna limiti kwamba Baada ya muda fulani, baada ya mwakani, sijui miaka 5 ndo kituo kitaendelea. Kuendelea kwa kituo hiki ni pale ambapo ujenzi huu utakamilika na kukizi vile vigezo ambavyo vilisababisha kusimamishwa na harakati zitaweza kuendelea. Nikukumbushe tu kwamba ile zahma ya mkuu wa wilaya DC Mheshimiwa Petro ni katika vituo viwili hivi, kile cha Masjidi Salafi na hiki cha Al-Balawi. Ni katika vituo vile ambavyo viliweza kusimamishwa kutolewa huduma, na hata ile misaada ya awali ya mifuko ya simenti yote iliweza kugawa kwa vituo hivi viwili, kile na hiki. Kwa hiyo Waislamu, hapa ambapo tupo ni katika location ya kheri, na kama ambavyo unaweza kuendelea kuangalia jengo hili lipo katika hatua ya awali kabisa. Ukiangalia mashimo ni makubwa kweli kweli, na hii ni kuonyesha ya kwamba hawaangalii, yani wasimamizi wa mradi huu Sheikh hapa pamoja na management yake hawaangalii leo, wanaangalia miaka ijayo, kwa sababu angeangalia leo tu kulikuwa kuna haja ya kuchimba misingi mikubwa namna hii, nondo kubwa, angalia iliyolala kule, ije zege hapo, ije nini, nondo zipande.
Ni kubwa.
Hii ni kuonyesha kwamba jengo hili litakuwa lenye kukizi vigezo vyote vinavyotakiwa kwa ajili ya kutumiwa na binadamu. Na ambavyo tunashuhudia ni kwamba ujenzi unaendelea, lakini hali si njema sana. Sheikh, kwa kumalizia, tukiwa unamalizia kutoa wito kwa Waislamu, hivi sasa mfuko ukoje?
Mfuko bado ni kwa sababu tunachokipata tunakielekeza moja kwa moja kwenye material, kwa sababu huwezi kukaa material anapanda kila siku, huwezi kukaa na fedha.
Moja kwa moja.
Hela tuliyopata ndio tumeishi hapa, tumenunua hizi nondo, tumenunua nondo na gharama za kuchimba hii mashimo haya ndio hela zilizoishia hapo. Ni takriban milioni 30. Ukitazama kwa haraka haraka hapa huwezi kuamini zimekwenda hapa.
Allahu. Zimekwenda.
Zimekwenda kwa sababu shimo moja hili unavyoliona ni shilingi 50,000 mpaka laki na ina mengine. Yapo 50,000, yapo ya laki, yapo ya 30,000.
Ya laki.
Kwa hiyo kutegemea na ukubwa wa shimo na nguzo na kuchimba tu.
Hiyo ni kuchimba tu. Bado nondo kuwekwa, zege, mafundi na nini, na hii ni hatua ya awali.
Bado nondo. Nenge. Na hatua awali. Hela nyingine imekwenda kwenye masuala unavyoangalia tu, hiki kilikuwa ni eneo lilikuwa liko limekaa rafu. Tulichimba kule chini.
Ili kuliweka sawa.
Gharama zile za kuweka eneo sawa. Kwa hiyo hela haina nafasi hata hapa, balance ni ndogo sana tulionayo, na haiwezi kutupeleka mahala popote. Tunawaomba Waislamu wajitokeze kwa wingi tu bila kuwa na hofu, waje washirikiane na sisi.
Sawa sawa.
Mimi ni miongoni mwa mimi si mwalimu katika hili sana. Nashukuru alhamdulillah, lakini tuwe pamoja. Wapo wataalamu wa kuzungumza, mimi si mzungumzaji sana, lakini uhitaji watu, tunahitaji watu na kwenye watusaidie, kila mmoja aguswe na jambo hili kuweza kufanya ukamilike Uislamu.
Sawa sawa. Naam. Sawa sawa.
Uislamu hauwezi kujengwa na mtu mmoja, Uislamu unajengwa na watu wengi.
Sawa sawa. Watu wengi. Kwa kumalizia, Sheikh wangu,
Naam. Naam.
una lipi la kusema juu ya Mheshimiwa Magoti DC wa wilaya ya Kisarawe, una lipi la kumwambia, pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, una lipi la kumwambia juu ya ile juhudi ambazo alizifanya mwanzo mpaka kufikia hatua leo?
Naam. Sisi kwanza tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na tunamshukuru Magoti mwenyewe pamoja na wengine wote walioshirikiana nao kwanza kutuwezesha.
Naam.
Na hakuwa na nia mbaya Magoti, na alikuwa na nia nzuri, na imekuwa ni nia njema na nia ambayo imetupa mafanikio makubwa tunaiyaona.
Naam. Alhamdulillah.
Kwa sababu tunasema kila jambo lina sababu yake.
Naam.
Sababu ilianza na Mabweni, na tulikuwa hatukuwa na mawazo panga asingekuja yule bwana tungekuwa tunaendelea kudumaa katika lile, tungeendelea kwenye udumavu wa majengo ya mwanzo.
Ile kile jengo la mwanzo, majengo ya mwanzo, naam.
Lakini tunasema alhamdulillah, yeye ameweza kutuamsha tulikuwa tumelala. Kwanza tunamshukuru na wengine wote walioshirikiana nao, iwe kiongozi kuanzia Mheshimiwa Rais pamoja na mawaziri wanaohusika na swala zima la masuala, hata waziri wa ardhi, waziri wa. Hapo kuna mambo mengi, kwa sababu mawaziri wote watahusika, kwa sababu viongozi wote watahusika, kwa sababu ardhi, maji atahusika, umeme atahusika, elimu atahusika.
Wanahusika, ardhi, maji watahusika hapa na nini.
Kwa hiyo tunawashukuru wote mawaziri wote kwa kushirikiana pamoja na mawaziri.
Naam. Naam.
Tunawaomba wao Kama viongozi, kama wao ndo wenye kuguswa na mambo mbalimbali, ikiwepo waziri mkuu mwenyewe aliyoshika wizara zote, aliyosimamia waziri wake, basi tunamuomba pia ashirikiane na sisi, wafike mawaziri, wafike watu mbalimbali, washuhudie, wasibaki tu kusikiliza kwenye mitandao tu, hapana. Wasisome taarifa kwenye simu ama kwenye magazeti peke yake, wafike kwenye site waone ni kweli, maana wasije wakafikiri wengine hela zao zimekwenda wapi. Watashuhudia fedha zao zime hapa. Kama nilivyokuambia, tumeweza kupata labda milioni 30, kama kiasi cha milioni 30 mpaka hapa wakati huu tumekuwa hapa. Tumeweza kuchimba kisima cha maji kiko pale.
Mashaallah.
Naam. Tumechimba maji, tumechimba haya mashimo, tumerekebisha uwanja. Uwanja alijitolea mtu mwingine. Kwa hiyo Bwana Magoti tunamshukuru sana. Tunamuomba endelee kutafutia wafadhili waje watusaidie. Si kwa jambo hili tu hapa na si hapa tu kwetu pengine, na hata sehemu zingine walipo Waislamu wapo, watu wa misaada sehemu zote. Lakini pia sisi kwa sababu ni waathirika, basi kwa hii tumesimama kwa wakati huu, chuo kimesimama, wanafunzi hawapo, wamerudi majumbani. Wana wakati mgumu, walishaanza kupata elimu ya kuweza kuwasaidia na kuweza kuwafanya watu wengine walikoenda huko. Tukuombe Mheshimiwa Magoti pamoja na jopo lote wakurugenzi au kurugenzi yake yote ile ya wilaya ya Kisarawe pamoja na nchi nzima tuseme kitaifa, basi pamoja na shekhe wa mkoa, mufti na wengine wote, basi washirikiana na Waislamu wa hapa Kiluvya kukamilisha masuala ya ujenzi haya. Tuwaombe sana kwa hisani, tuwaombe sana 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 waguswe na hili swala. Hili si la mtu mmoja, la waumini wote. Naam.
Shukran sana. Kwa kumalizia, tutakuomba utaje mawasiliano kama zipo akaunti za benki.
Naam.
Ukizitaja ni bora, namba ya simu ukiitaja ni bora, na sisi tutaweza kuandika kwenye video pale chini ili Waislamu waweze kutoa. Lakini kwa kumalizia, toa wito wako kwa wana Kisarawe na Waislamu popote pale walipo duniani watakaofikiwa na video hii kupitia kipindi cha Location za Kheri, ili waweze kuguswa na waweze kulisapoti jambo hili na kuonyesha ni kwa nafasi gani hiki kituo kikikamilika kitagusa idadi ya wanafunzi wangapi inshallah.
Asante. Kwa matarajio yetu, Mwenyezi Mungu akipenda tukimaliza hiki kituo tutakuwa na wanafunzi wengi kidogo. Tutaanza kidogo kidogo. Kaunti namba mimi hapa nimesimama, yupo anayesimama zaidi ya kuliko mimi, hayupo, na sasa hivi ameingia yule bwana pale. Namba yake ni hii hapa, nikipenda tutumie andika ni 07
Naam. 07
07 89 07 45 10.
89 07 45 10.
Huyu anaitwa Sheikh Nuhu, Ustadh Nuhu, ambaye ndo mwalimu wa hapa. Hakuwepo mimi akiwa yeye hayupo, mimi huwa nasimama badala yake. Kwa hiyo mara nyingi kwa leo alikuwa hayupo na amefika sasa hivi, niwaambie kuna ugeni. Na yeye alikuwa na taarifa kwamba wageni ndo wanakuja na alikuwa hayupo, ndo amefika sasa hivi. Kwa hiyo namba yake ni hii hapa. Hii ni namba ya shekhe hapa. Akaunti ya msikiti, akaunti yake hapa sina kumbukumbu nayo nzuri kwa sababu kwenye simu yangu hapa naona siioni.
Sasa tutajia na tutaweza kuiandika pale
Taipata, haina shida, itapatikana. Na wito wangu mimi kwa Waislamu wote Tanzania na hata dunia nzima kwa ujumla, popote walipo, sisi tunaunganishwa na jina moja tu la la ilaha illallah, yoyote, bila kuangalia madhehebu, bila kuangalia nini, tunawaita, tunawaomba mfike ama mtie nguvu zenu kwa ajili ya kumaliza ujenzi wa jengo hili hapa. Tunawakaribisha sana, tunawaombeni sana, tusaidie, tushirikiane pamoja. Kila mmoja anahitaji kuona pepo ya Mwenyezi Mungu, tusimwachie mtu mmoja, basi tuwe pamoja katika kushiriki katika ujenzi wa jengo hili. Tunakuombeni sana Waislamu, fikeni popote mlipo duniani, tufike hapa. Wana Kisarawe pia nawaomba na wana Kiluvya kwa ujumla, tushirikiane kwa pamoja. Mkuu wa wilaya na mahala popote atakapokuwa unaenda, mkuu wa wilaya, ninakuomba tutafutie wafadhili waweze kutusaidia kujenga na kuongeza hata eneo lingine. Hapa kuna hili eneo, space hii tumejengea yote jengo. Tunaomba pengine kama kwa mtu atakayeguswa, kuna eneo liko wazi hapa linauzwa, watu waweze kutusaidia liweze kuongeza kidogo hata space ya kufanyia hata mazoezi wanaume na watoto wanatakiwa kukuwa na mazoezi wakati mwingine. Tukuombeni, tuwaombe kwa ujumla.
Naam, nikushukuru sana kwa ridha yako. Maadamu ulimtaja shekhe na kafika hapa.
Naam.
Hoja mimi nisogee nipate neno lake.
Naam.
Alafu baadaye tutakuja kuhitimisha na wewe shekhe wangu. Shekhe, ngoja tujibanze pale. Mtazamaji, hizi ndo location za kheri na hapa Waislamu watakuja kupata elimu. Kwanza Hii amana sijui ni Okay, sawa.
Leta hapa.
Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngoja kidogo.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oh.
Tayib.
Shekhe, tumepata mawili matatu pale. Sisi ni Khidma TV na tuko hapa kwa ajili ya kipindi cha location za kheri, na tumevitembelea vituo viwili ambavyo vilipata zahma ambayo ni ya ndani yake imezua kheri, lakini kwa kusimamishwa kwa ajili ya kutolewa elimu mpaka pale ambapo vigezo vitakuwa vimekidhi.
Tayib. Asante.
Na walillahi alhamdu, katika kipindi chetu cha location ya kheri tumefika kujionea kile ambacho ile mifuko ambayo ilitolewa pamoja na misaada mbalimbali, hatua ambayo imefikia. Lakini tukasema Waislamu waliweza kuhamasika sana.
Naam.
Je, hali ilivyo hivi sasa ipoje? Je, wanafunzi washarejea? Vigezo vile vishakamilika? Tukasema tufike, na tumefika, tumekutana na shekhe pale, ameweza kutuelezea akatuambia wengine anakuja na shafika, tuweze kupata neno lako.
Naam.
Karibu sana na uweze kutuambia hali halisi hivi sasa ipoje na kutoa naye hamasa yako kwa jamii ya Kiislamu na wana wa Kisarawe kwa ujumla na Waislamu popote pale walipo duniani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakamilika na kinarejea katika kutoa huduma ya kielimu ya dini kwa upande wa vijana ambao hivi sasa hawapo tena. Karibu sana.
Tayib. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa ba'd. Kwa hakika kwanza nashukuru sana ndugu zetu wa Khidma TV kwa kutembelea na kujionea hali halisi iliyokuwepo.
Naam. Naam.
Ni kweli kabisa kwamba madrasa mbili ambazo zilikuwa zimepata msukosuko na kufungiwa, mojawapo ni madrasa yetu Madrasa Ali Ba'alawi, ambayo madrasa hii ilikuwa na idadi ya wanafunzi takriban 70, lakini baada ya kupewa ile amri na mkuu wa wilaya wanafunzi waliondoka ndani ya masaa 24.
Naam. Naam.
Kwa kuwa sisi tulikuwa bahati mbaya tulikuwa hatujafanya maandalizi yoyote ya kutafuta eneo kwa ajili ya kujitanua zaidi.
Naam.
Kwa kweli tulistaki kidogo, tukawa tumekaa tutafanyaje, lakini alhamdulillah mambo ya kheri haya baada ya watu kuona na kuhisi na kuona pia zile jitihada tulikuwa tunafanya za kheri za kufundisha dini na hivi, tukapata muhisani mmoja ambaye alijitolea kutoa eneo lake hili ambaye alinunua kwa ajili ya kujenga nyumba zake.
Tunafanyaje sasa? Naam.
Akasema alijengwe ujengwe msikiti hapa na hostel za wanafunzi na madrasa yapatikane hapa.
Mashaallah. Mashaallah.
Tukawa tunakimbizana huku na kule kutafuta namna ya kuyajenga, maana sisi hatuna fedha, na sisi bahati kiukweli tuna watu ambao tunafanya tadhhiya, tunajitolea kusimamisha hii dini.
Hatuna fedha. Sawa sawa.
Ni yani hatuna wafadhili wa kusema labda tuna mishahara ile ya kila mwezi au hivi, la, ni watu ambao tunasimama kwa ajili ya kutaka kuona hii dini ya Uislamu inatakiwa iende mbele kwa vyovyote vile, sawa, iwe kwa kujitolea, iwe ala kulli hal, lakini madrasa watu wasome dini na dini iende mbele.
Naam. Naam.
Kwa hiyo baada ya pale tumekwenda tumepata hili eneo, tukaanza sasa kutafuta namna ya kujenga, lakini kama unavyojua ujenzi wowote hasa mkubwa kama huu utahitaji kuwa na vibali, utahitaji kwenda ardhi kule na hivi. Kwa hiyo tukaanza process za kufuatilia kule ardhi kwanza.
Naam.
Bahati nzuri kwa sababu maeneo yalikuwa yamepimwa, kwa hiyo ikawa ni rahisi sasa kufuatilia vitu ili vikae sawa, na alhamdulillah katikati hapo tukapata mtu mmoja ambaye alisema yeye atatuanzishia ujenzi, lakini kwa ushauri wa watu wengi walisema kwamba ni bora tujenge ghorofa, hasa kuzingatia maeneo tuliokuwa ni madogo, kwa sababu tutafanya vitu vingi katika eneo hili dogo, kwa sababu eneo tuliokuwa nalo hili ina square 1090.
Katika eneo dogo. Sawa sawa.
Basi yule bwana akawa amejitolea, na alhamdulillah huku upande wa pili tulikuwa tunafuatilia vibali, na alhamdulillah tumepata kibali cha ujenzi cha ghorofa 5.
Naam.
Lakini vile vile jana tulilipa pesa kwa ajili ya kumiliki hili eneo kule ardhi ili tupate hatimiliki.
Eneo. Naam.
Lakini bilhakika huyu bwana aliokuwa amejitolea mwanzo kuonyesha sapoti, ilikuwa na mahala akafika tena kama akarudi nyuma kidogo, baada ya kuona mikataba haijakaa sawa na hivi na hivi.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana tumesimama mpaka sasa hivi, na hatujajua mpaka sasa hivi itakuwaje, mpaka atakapokuwa ameridhia baada ya mabadiliko ya mkataba Labda ndo ataendelea sasa hatua inayofuata.
Inayofuata.
Kwa hiyo kiukweli sasa hivi kama unavyoona hakuna mafundi, mashimo haya yamechimbwa, manondo ndo haya yameko chini,
Yani harakati zote zimesimama.
zimesimama mpaka pale ambapo yule bwana atakapo. Tumefanya marekebisho ya mkataba kiasi fulani, tumemtumia.
Naam.
Sasa nadhani bado anatafakari kama ataona haja ya kuendeleza au vipi, lakini hata hivyo yeye kama mtu kheri, basi tunaomba pia na watu kheri wengine.
Naam.
Maana hata hivyo walikuwa wanasema hawezi kumaliza mpaka mwisho, labda tafanya kidogo kidogo, lakini kama tutapata watu kufanya wengine kuongeza nguvu ili jambo liende moja kwa moja, itakuwa ni kheri sana.
Naam, naam.
Maana vijana sasa hivi wallahi wamerudi majumbani kwao, hawasomi, wengine wameingia mtaani.
Itakuwa wasome tena.
Ala kuli hali hatujui mpaka kuja kukamilika kama atawarudisha wale au wale wengine watakuwa wameondoka, sasa hatujui, kwa sababu sisi hatuna namna ya kuwasaidia sasa hivi kwa kipindi hiki, ni mpaka hapa tutakapokuwa tumekamilisha ujenzi.
Jengo ujenzi umekamilika.
No.
Asante sana na mtazamaji wa Khidma TV, tupo katika location ya Kheri na tumeweza kufahamu hayo. Hapa kinachohitajika ni nguvu za Waislamu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba location hii ambayo tunaitazama siku tukirejea ama baada ya muda kadhaa, na haya ni mambo ya fedha, tuna msimu wa mvua zinafika, inaweza mashimo itakuwa ni hatari sana na ni hasara kama msingi hautopanda kwa haraka, nondo hazitomwaga, zege haitomwaga, kwa itakuwa ni hasara kwa hii hatua ambayo imefikiwa mpaka hivi sasa.
Kabisa kabisa, hasara hasara Sheikh.
Shekhe, kwa kumalizia, tushafahamu mengi, una lipi la kusema juu ya Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Petro Magoti na waziri na Waislamu kwa ujumla?
Kwa kweli Mheshimiwa Petro Magoti, kwanza mimi namshukuru sana. Mwenyezi Mungu anasema asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairun lakum.
Allahu Akbar.
Unaweza ukapenda jambo kumbe ndo sio ni shari kwako, na unaweza ukachukia jambo kumbe ndo kheri yenyewe. Kwa sababu bila Petro Magoti sisi tusingekuwa na gorofa, sisi tunazungumzia gorofa sasa hivi. Ni Petro Magoti ndo amesababisha haya, na mimi namwombea Mungu inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie sahali, amfungulie mambo yake.
Amin. Amin.
Lakini bilhakika pia waziri wa ulinzi naye alhamdulillah tunamshukuru, alileta mifuko 100 ya simenti, ambapo mifuko 50 ilienda kwa wenzetu kule na mifuko 50 ikaja hapa kwetu.
Alhamdulillah.
Kwa kweli tunawashukuru sana, tunaombea Mwenyezi Mungu inshallah awatengenezee mambo yao, awafungulie kila la kheri, awajalie kila la kheri. Lakini na mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunamjua rais wa Jamhuri ya Muungano, tunamjua ni mama mpenda kheri, ni mtu wa kheri.
Naam. Naam, Rais wa Jamhuri. Naam. Naam.
Insha Allah Mwenyezi Mungu kwanza amfungulie mambo yake, na uchaguzi unaokuja pia apite.
Amin. Amin.
Sio mitano tu, ikiwezekana iongezeke mitano tena.
Amin.
Mwenyezi Mungu amzidishie, ambarikie.
Amin.
Tunamthamini na tunathamini uongozi wake, tunamshukuru na tunamwombea Mungu inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri, amfungulie kila la heri.
Amin.
Lakini pia mwisho niseme kwamba Waislamu na wapenda kheri wote, hata kama si Waislamu, sisi hatuhitaji pesa Sheikh.
Sawa sawa.
Sisi tunataka vifaa, simenti, kokoto, nondo, mchanga, ala kule hivyo ndio tunavyotaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wasije wakafikiri labda sisi tunahitaji pesa ili sisi tunataka mtu kama ana simenti alete, akiwa na nondo alete, akiwa na kokoto alete, ala kulli hal. Muhimu ni jambo likamilike na wanafunzi waendelee kusoma, na insha Allah kama inavyojulikana uhai wa Uislamu ni ilmu Sheikh.
Naam. Naam.
Uislamu bila ilmu hamna kitu, habaa manthura.
Naam, naam.
Lakini pia watu watakaposoma ndo ustaarabu na nini
Na kupata jamii itatengenezeka, naam.
na jamii itakuwa imepata nini, itatengenezeka kwa ilmu.
Itakuwa na watu wenye hofu ya Mungu pia.
Hakika kabisa kutakuwa na watu wenye hofu ya Mungu, na inshallah tunaombea Mungu sana wale watu ambao watakajaliwa kupata moyo na kuathirika na hili, waje watuunge mkono inshallah, ili tuendeleze hii kheri inshallah.
Naam. Asante sana.
Lakini mwisho pia kuna eneo hapo jirani hapo
Naam.
ambalo pia linauzwa. Naamini kama Mungu akijalia, pamoja na kuwa ni jambo la baadaye, lakini lipo katika mpango pia.
Naam.
Madrasa hizi hazina watu kuzisimamia.
Naam.
Leo tukapata eneo hapo, tunaweza tukatengeneza vitu vya kusababisha kuendesha madrasa. Tunaweza tukajenga nyumba hostel ile hapa, ile hapa linauzwa, na tunaweza tukajenga hapa katika eneo hili, tunaweza tukajenga apartment nini, watu
Hilo eneo lipo ndo hilo unalionyesha. Oh. Naam.
Walimu ikawa hawasumbuki tena kutoka wapi kuja wapi.
Eneo ni kubwa, eneo ni kubwa. Kuanzia mti ule sawa,
Ule mkubwa ule.
Kwa nyuma kidogo sawa, kwenda vile mpaka baada ya nyumba hii, ile eneo ile linauzwa na huyu bwana amesema kama mtakuwa na pesa mlichukue na hapa, maana tunaweza tukajenga apartment nini, pesa itakayopatikana itawalipa walimu. Sawa bwana, pesa itakayopatikana tunaweza kufanya vitu mbalimbali, labda chakula vya wanafunzi na ala kule hali. Kwa hiyo hili pia nalo lipo katika mpango wa hili.
Mpango, mashallah.
Kwa hiyo tunaomba inshallah watu wa kheri, Mwenyezi Mungu aliwajalia na kuwapa moyo na kuwapa mali, wasimame, kila mmoja apambane katika nafasi yake.
Sawa sawa.
Shukran.
Kwa kumalizia, tukumbushe
Hili eneo mtu alijitolea, kumbushe kwamba alijitolea mtu.
Hili
Naam, eneo alijitolea mtu mwingine. Basi naomba na mwingine ajitolee upande wa kule.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa kumalizia, unaweza kutukumbusha mawasiliano na namna ya mtu kufika hapa kwa wale ambao watakuwa wameguswa kwa kuleta vitu kwa wenyewe, waseme bwana, sisi tunachokifanya hapo tunawaletea rasilimali zote, tutafikia hatua fulani. Kwa taja mawasiliano na namba za kutoa michango na kumuonyesha ramani ya mtu ambaye anahitaji kufika hapa.
Tayib, kwa wale watu ambao wanahitaji kufika hapa, wanaweza wakapanda gari, wakishafika Kiluya madukani, basi wamuulize, waulize Sheikh Nuhu au waulize Madrasa Al Baalawi.
Naam.
Msikiti, bahati nzuri msikiti wetu ule wa zamani uko pale jirani na barabara.
Naam, naam.
Kwa hiyo ni rahisi kufika pale, lakini kwa mawasiliano ya simu wanaweza kupiga katika 07 0789 07 45 10, 0652 28 15 10, 0652 28 15 10.
Naam. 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 Sawa. Sawa.
Inshallah atakafika hapa.
Na kwa dharura kama pengine huyu bwana hayupo, pia unaweza kutumia namba yangu ni 0768
Naam.
Sawa.
59 59 90.
Sawa sawa.
0768 59 59 90.
Shukrani.
Naam.
Asante.
Sawa, kuna lolote la kumalizia?
Na account number, ulizungumza habari ya account number.
Naam.
Account number tunaiomba.
Account number ya msikitini ni 21 21 00 41 60 6.
Naam. Naam. Naam.
Imeandikwa Masjid Abdulaziz Asharqi, Masjid Abdulaziz Asharqi.
Asharki, mashallah.
Inshallah ndio jina la account hilo.
Akaunti gani hiyo?
Account ya NMB, NMB.
NMB. Mashallah.
Na utafika pale kwa Masjidi Al Abduli Al Sharqi kule Azizi kule ipo pale. Ukifika uione.
Na hii hapa tu.
Ni tawi lingine.
Hii hapa nani?
Inshallah.
Anaweza kapiga tu picha.
Unaweza kupiga picha ukaitazama ile pale.
Basi.
Na picha na nani ramani hii hapa unaweza mchoro
Ya mchoro mzima wa jengo.
Wa huu hapa.
uko hapa.
Maana mainjinia lazima wapate mwongozo huu kujua sasa hivi tumefikia hatua gani na hatua gani, ni msikiti na hostel. Mashallah. Mtazamaji wa Khidma TV, tutakuwa tumefika tamati ya kipindi cha location za kheri. Kumbuka katika kipindi hiki leo hii tumeweza kutembelea moja katika vile vituo ambavyo vimestopishwa mpaka hivi sasa kutolewa huduma ya kielimu kwa kutokizi vigezo vya kuwaweka wanafunzi bweni, lakini halikadhalika mazingira ya kusomea. Vigezo hivyo vitakamilika mara tu pale ambapo mahitaji ya kimsingi ikiwepo pamoja na majengo na sehemu za kulala wanafunzi zitapokuwa zimekamilika. Hapa tulipo ni katika location ya Kheri ambayo inatarajiwa ikikamilika itakuwa imeleta ahueni kutoka katika kile kituo cha kwanza cha Albalawi ambacho kilikuwa barabarani kuja katika hiki ambacho kimepatikana, na vyote vitaanza kufanya kazi baada ya kuwa vimekidhi vigezo, ili wanafunzi wale ambao wamesimama kusoma waweze kurejea kuendelea masomo.
Albala.
Ni pale ambapo jengo hili la ghorofa 5 hata likikamilika kwa hatua ya awali kabisa, basi wanafunzi wataweza kurejea na kuendelea na masomo. Kazi imebakia kwako wewe Muislamu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unasapoti kituo hiki kiweze kufikia malengo yake. Sisi tumemaliza na tumekuonyesha location ya kheri. Kazi kwako wewe kuzileta kheri zako ili Mungu aweze kumimiminia kheri zake insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum mtazamaji wa Khidma TV.
Tumetoka kwenye kile kituo cha
Albalawi kile kipya.
Albalawi kile kipya, lakini maongezi ya kule mengi yalikuwa yanaashiria kwamba kituo ambacho kimepelekea kupatikana kwa kituo kile ambacho kipo kinaendelea katika ujenzi ni hiki hapa. Kituo hiki ndo ambacho bado huduma mbalimbali zinaendelea kutolewa ikiwemo huduma ya msikiti, watu wanaendelea kuswali na mengine yakiendelea, lakini huduma ya kutolewa elimu ya dini, kituo hiki ni miongoni mwa vituo ambavyo vilisimamishwa kwa muda mpaka pale ambapo vitakidhi mahitaji. Miongoni mwa mahitaji hayo ni kupatikana sehemu za kuishi wanafunzi. Tuko na Sheikh wetu hapa atatujuza zaidi. Naona ndugu zetu pia wanatukumbusha. Hebu tushuke kidogo ngazi mbili tatu ili uweze kutuelezea namna kituo hiki kilivyo mpaka kufikia hatua hivi sasa kimesimama, lakini utatueleza zaidi kwa upande gani. Karibu Sheikh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Chanzo au msingi wa kile kituo cha kule cha mwanzo tulikotoka kule mwanzo, ndipo hapa msingi ulipoanzia.
Mashaallah.
Kituo cha Madrasatul Albalawi ndo hapa kilipoanzia, ni hapa Kiluvya Madukani, na kilijengwa mwaka 2017
Albalawi. Kiluvya Madukani. Naam.
kwa
Naam.
ufadhili wa taasisi ya Human Relief Foundation kutoka Bahrain, ndo walijenga eneo msikiti ama kituo hichi kwa ajili ya mafunzo zaidi, kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi.
Naam. Naam, naam.
Ni msikiti mdogo lakini kilikuwa na mambo makubwa na kilikuwa na watu ambao tuitegemea baada ya muda watakuwa ni watu wema, watu wazuri, wanatoka hapa na elimu kwenda kufundisha watu wengine na kuigawa elimu yao iwe na manufaa kwa watu wengine.
Naam. Mashaallah. Sawa sawa.
Naam.
Tumeona kituo hiki, msikiti mashallah, vyoo. Hebu tuonyeshe huku, alafu baadaye ili tupate swali letu kwa nini huduma ya kutolewa elimu imesimama.
Naam.
Baada ya kuona sisi ndo tutapata nguvu ya kuuliza hizo swali na utaweza kutuelezea zaidi ili Waislamu wapate nguvu zaidi ya kuhakikisha kile kituo cha kule kinakamilika inshallah.
Naam. Okay, asante. Hapa ndo msikiti.
Hapa ni mashallah.
Hapa ndo msikiti, eneo la msikiti, na hapa ndipo wanaposalia ni humu ndani.
Hapa mheshimiwa alikuja siku ile hapa
Mheshimiwa alifika Magoti, alifika hapa, aliishia mlangoni, hakuingia ndani, alitazama na akaridhika na mandhari ya msikiti kwamba msikiti uko vizuri wala hauna shida.
Magoti. Naam. Mashallah.
Tukamuonyesha pia madarasa, nitakupeleka na wewe pia utazame madarasa ni hayo pale, ni yale pale.
Naam.
Haya madarasa yapo tayari kwa ajili ya kuhitaji wanafunzi, lakini yamekuwa wazi, yamebaki ndo na wanafunzi wale ambao walikuwa ni wabweni hawapo tena, ila tuna wanafunzi wale wa siku za weekend na jioni, wanafunzi wa shule za msingi na baadhi ya wanafunzi wa sekondari wale ambao wanaweza kuwahi, lakini wanafunzi wale wadogo wadogo wa day, kwa maana nyingine wale wanaotoka wabweni hawapo tena, na dini hawapo tena.
Naam. Naam. Sawa sawa. Wale wabweni wale kutoka mikoani kwa ajili ya kuja kusoma elimu ya dini hawa.
Hao tangu mwalimu Mheshimiwa Magoti aliposimamisha kituo chetu kwa muda hawajafika, hawapo tena hao.
Kwa hiyo haya madarasa ndio ambayo yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kutoa elimu ya dini.
Haya ni madarasa ambayo yalikuwa yakitumika kwa ajili ya unaweza kuangalia ndani ukaona.
Mashallah.
Pia tuna kituo kidogo cha nursery school ndo ambacho ndo hichi hapa na hicho kinaendelea.
Kinaendelea. Mashallah.
Unaweza ukafika ukashuti ukatazama kwamba madarasa yetu ndo haya hapa. Mheshimiwa, unaweza kuingia na kupiga picha kuangalia ndani madarasa haya haya ndo yalikuwa yakitumika kwa ajili ya masomo ya wanafunzi wale ambao wamefunga.
Naam, naam. Naam, naam. Ya wanafunzi.
Kwa wakati huu yanatumika kwa wanafunzi wadogo wadogo wale wachache ambao wapo wa day ama wale wanafunzi wa shule za msingi wanapotoka jioni ama siku za weekend na likizo ndo wanazitumia kwa wakati huu jioni peke yake.
Mashallah. Shule ya msingi. Jioni peke yake. Ama kwa wale wa bweni ndo ambao huduma hiyo imesimamishwa mpaka pale ambapo mtakidhi vigezo.
Hawapo. Huduma imesimama kwa sasa hivi. Naam.
Labda kwa anayetizama hivi sasa anaweza akawa anajiuliza swali,
Naam.
madarasa ni mazuri na yanakidhi vigezo vya kusomea, kipi hasa kimesababisha kusimamishwa kwa huduma ya wanafunzi wa bweni ambao walikuwa wanapatiwa huduma ya elimu ya dini hapa?
Ndio.
Na kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni malazi, kwa maana nyingine mabweni hayakukidhi.
Mabweni
Mabweni tulikuwa nalo, ilikuwa ni nyumba tulikodi, ilikuwa na vyumba, lakini wataalamu wa masuala ya afya, watu wa ustawi wa jamii hawakuridhika na huduma zile ambazo walikuwa wanazipata wanafunzi pale.
Naam.
Kwa hiyo waliona ni katika masuala ya afya ilikuwa ni tatizo kubwa.
Tatizo kubwa.
Kwa hiyo moja ni sababu ya kwanza hiyo. Ya pili ilikuwa ni jiko, sehemu ya kupata, sehemu ya kupikia ya chakula, kuandalia sehemu ya kulia chakula.
Chakula.
La tatu ilikuwa ni sehemu ya bwalo, sehemu ya kulia chakula ya chakula.
Ya kulia chakula.
Naam. Lakini kwa mazingira mengine yalikuwa ni mazuri, ilikuwa yako vizuri, sehemu ya kulala na sehemu ya kulia chakula na sehemu ya kuandalia chakula ndio ilikuwa tatizo kubwa.
Kubwa. Hebu tuonyeshe sehemu ambayo walikuwa wanalala na kupikia chakula ili Muislamu ahamasike katika kuhakikisha kwamba anatia nguvu zake ili kile kituo ambacho kinakuja kipo katika ujenzi kiweze kukamilika kwa haraka na yaweze kupatikana mabweni na madarasa mengine.
Na hilo Naam. Ndio.
Kwa maana yake kile kikamilika na hiki kama mlivyosema vyote vitatumika.
Naam, vitatumika vyote. Hiki kitu sehemu ilikuwa kilala ni kama mita 30 kutoka hapa tulipo. Tunaweza tukafika, tukatembea, tukafika, tukatazama, tukaona, tutafika pale tutazame, uone jengo lenyewe, ulishuhudie jengo ambalo walikuwa wakilitumia kwa wakati ule.
Mashallah. Mashallah. Sawa sawa.
Na wakati huu jengo hili limefungwa ili sije mwanafunzi yoyote ambaye pengine akafika na kuingia akasababisha matatizo mengine ambayo sisi hatuyahitaji.
Naam. Na kuingia. Kaja. Sawa sawa.
Hatutaweza kuingia ndani kwa sababu pamefungwa na anayemiliki funguo wakati huu hayupo hapa.
Pamefungwa.
Kwa hiyo utatazama na kupiga picha jengo lenyewe ni hili hapa.
Sawa sawa.
Utatazama, utapiga kule, na sehemu nyingine ilikuwa ni imeathirika kidogo, na unaona kama kuta zilivyo.
Naam, naam.
Kwa hiyo watu wa afya ama watu wa ustawi wa jamii waliona hapana, mazingira si mazuri, ni sahihi, na pia tukakubaliana nalo.
Wakasema hapana. Sawa sawa. Kwa hapa ndo palikuwa anatumika kwa ajili ya bweni, ambapo hapa wanalala, elimu wanaipatia kule.
Bweni kule kule kulikuwa na baadhi wakilala msikitini na wengine walikuwa wakilala humu kwa sababu ya uchache wa jengo lenyewe.
Ukilala humu.
Lilikuwa si kubwa na lilikuwa na vyumba haviwezi kukidhi wanafunzi kama idadi tulikuwa nayo. Kwa hiyo unaweza kutazama kwa upande wa huku hapa, unaona, unaweza kupiga huko kule. Jamaa siku hizi nyuma wanafanya kazi nyingine huko.
Sasa.
Naam.
Kwa
Hapa pia unaweza kushuti kwa hapa ukaangalia jengo lenyewe ni hili hapa. Naam.
Inshallah. Kwa wanafunzi walikuwa wakilala humu, elimu wanaenda kuipatia kule.
Wakilala humu wapatia pale. Naam.
Inshallah, ambapo kwa hivi sasa huduma ya kulala imesimama na maana yake na wale wanafunzi wamerejea makwao.
Limefungwa, hakuna nyema, wamerejea makwao. Tuliwarudisha maana tulipewa muda wa masaa 24, wanafunzi wao wamerudi makwao, na tuhakikishe kwamba tunafikisha, tunapeleka tiketi kwa wahusika, zile tiketi, photocopy za tiketi ambayo tumewasafirisha.
Wao wamerudi makwao.
Tulifanya kama tulivyokubaliana, tuwapelekea zile photocopy zote kwa pamoja.
Naam.
Kwa hiyo na baadaye Magoti aliridhika na kuona kwamba tumetii ule wito wake, na ikawa ni moja ya sehemu ya kuongeza na yeye kutia nguvu, katuletea mifuko kama nilivyokuambia mwanzo, mifuko 150.
Naam. Naam.
Na baadaye Wizara ya Ulinzi na Usalama, mkuu wa jeshi la nchi pia akatuletea mifuko, ama waziri, alikuwa ni waziri nadhani, alileta mifuko ile 100, tukapata 150 huku na 50 kule.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Shukran sana mtazamaji wa Khidma TV kupitia kipindi cha Location ya Khairi. Tumefika katika location ambayo hivi sasa imesimama kutolewa elimu ya dini ya Kiislamu kutokana na mazingira yake kutokidhi vigezo, lakini kwa upande wa madarasa alhamdulillah, Mheshimiwa DC amesema amekidhi vigezo, hayana tatizo. Tatizo liliopo katika location hii ni upande wa sehemu ambayo wanafunzi walikuwa wanalala katika nyumba hii ambayo hivi sasa imefungwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taratibu zinafuatwa na sehemu ikidhi vigezo, na badala yake walillahi alhamdu, kwa kuwa eneo pia lilikuwa ni dogo, likapatikana eneo ambalo tayari wametuonyesha kule na linaendelea na ujenzi na kama ambavyo unalishuhudia. Kwa maana yake kheri hii changamoto ambayo ilitokea ikazaa kheri na hatimaye leo hii kile kituo kinajengwa kule. Ni kipi ambacho unamwambia Muislamu?
Ambaye anatizama kituo hiki sasa hivi kimesimama, wanafunzi walikuwa wanasoma elimu ya dini, una wito gani kwao na lipi ambalo unaambia wanajamii?
Mimi narudia na nikiwasalimia kwanza, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Waislamu wote popote walipo na hata wale wasiokuwa Waislamu. Mwenye mtu yoyote mwenye kuguswa na tatizo hili ama kuguswa na jambo hili, yoyote yule, mtu yoyote anayetafuta kheri yoyote, awe Muislamu hasi Muislamu, lakini akumbuke kwamba jamii inahitaji kupata elimu, na elimu ina manufaa mengi. Elimu itamsaidia kila mtu, haitamsaidia Muislamu peke yake, bali itasaidia jamii. Maana ukimwelimisha mtu mmoja ataelimisha watu wengi. Kwa hiyo tunakuombeni sana popote mlipo, tusaidieni, tushirikiane kwa pamoja kuleta nguvu katika ujenzi katika ile eneo tuliloanzisha kule. Ni kutoka hapa katika msikiti huu hapa lipo umbali wa mita 800. 800 unafika katika kituo kile kipya tulichokianzisha. Kituo ambacho tumekianzisha kipya, tunahitaji kujenga jengo refu ambalo halitapungua urefu wa ghorofa 5. Lakini kwa wakati huu tumeanza chini na mashimo yapo yanahitaji simenti kwa ajili ya na kokoto kwa ajili ya kuweza kuyafukia kabla ya mvua haijanyesha. Tunakuombeni hima ndugu zangu Waislamu, mfike, wengine mjionee, mtuonee huruma pale tulipofikia. Maana mvua zikitukuta hatujamaliza kujenga, mvua zikifika mashimo yatafukiwa, tutakuwa tumefanya kazi bure, mashimo yatakuwa tumepata hasara, maana tumeweka slab kwa chini na hatuweza kuweza kuyafunga yale zile nguzo. Tuombeni sana, tukuombeni kwa wingi, tushirikiane hima ndugu zangu, kila Muislamu alete kheri yake, alete yale aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kama tulivyokuhusiwa, tuhadithie zile neema alizotujalia Mwenyezi Mungu, tuzipeleke pale na kuombeni, na si hapa kwetu tu, na mahala pengine mtakapoguswa mkaona kunahitajika nguvu kupelekwa, basi pelekeni.
Naam.
Lakini sisi pia tukiwatoa nafasi yetu ya kwanza, mtuonee huruma tuweze kuendelea na masomo, maana kwa wakati huu wanafunzi tulishawarudisha makwao.
Naam.
Tulitegemea tuwe na wanafunzi wengi ambao na kuwe na watu ambao watakuwa na wataitengeneza jamii, watatengeneza zile akhlaki, tabia njema kwa watu. Wakati huu zimesimama, ndugu zangu, na kuombeni hima, tunarudia tena na tena, tunaombeni msaada wenu mahala popote mlipo, bila kuchagua dini, dhehebu wala aina ya mtu yeyote yule mwenye kuguswa, awe na shilingi yake.
Naam.
Zaidi tunahitaji, si lazima mtuletee fedha. Ukiona wewe una uwezo wa kusimamisha jengo mtu wewe peke yako, fika usimamishe.
Naam.
Tunachotakiwa wewe anayetakiwa, kinachotakiwa ni jengo lile lisimame, lisimame kwa namna yote ile.
Nisimame kwa namna yoyote.
Hatuangalii kwamba tunataka fedha mkononi tushike fedha, hapana, no.
Hapana.
Tunahitaji material na hata nguvu za watu wenyewe wafike pale.
Naam.
Watu wajitokeze wenye nafasi zao wafanye yale bila kusita. Naam.
Sawa sawa. Asante sana. Shukrani sana mzee wangu, na nitakuomba uirudie ile namba ile.
Naam. Naam. Okay.
Mtazamaji wa Khidma TV, katika kipindi cha Location ya Kheri leo hii tupo miongoni mwa vituo ambavyo vimesimama kutoa huduma, lakini baada ya kusimama, kheri kubwa ya ujenzi inaendelea kule kwa ajili ya kuhakikisha wale wanafunzi ambao wamerudishwa makwao wanarejea kuendelea na masomo. Ambacho unatakiwa kufanya hivi sasa ni kuhakikisha kwamba unawaunga mkono katika kuhakikisha kwamba lile jengo linasimama na ujenzi unakamilika, ili wale wanafunzi ambao wamerudi makwao hawasomi hivi sasa waweze kupata elimu. Na nyuma yangu ni sehemu ambayo walikuwa wanaitumia kwa ajili ya kulala, sehemu ambayo haijakidhi vigezo vya wanafunzi wale kuweza kukaa, na hivyo wamerejea makwao mpaka pale ambapo utaratibu utakuwa umekamilika.
Naam.
Rudia ile namba ili waweze kufanya mawasiliano.
Namba, nitaanza na namba ya ndugu yangu mmoja katika walimu ni Sheikh Nuhu, Ustadhi Sheikh Nuhu.
Naam. Naam.
Namba yake ni 0789 07 tena narudia 45 10 0789 07 45 10.
Naam.
Hiyo ni namba moja, na namba yangu mimi ni 07 68 59 59 90.
Naam.
Naam.
Kushukuru sana Shekhe, na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki jambo liweze kukamilika la ujenzi pale, na bila shaka hata hapa jengo hili lipo, maana yake kama ikitokea kheri kubwa zaidi pia inaweza ikawa ni faida kwa kituo hiki na hiki na kule, jamii ikaweza kunufaika zaidi.
Naam. Naam, asante sana, shukuru kila la kheri.
Shukrani sana.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Amin.
Nami nasema Allahumma amin, yatimie yale yote.
Amin.
Amin.
Amin inshallah.
Naam.
Mtazamaji wa Khidma TV kupitia location ya Kheri, hatuna la ziada kutokea hapa mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, madukani.
Kiluvya. Ni location ya kheri. Endelea kufuatilia Khidma TV kwa mengi zaidi. Asante sana.